Masomo ili watoto wa kijiji wapate elimu, wasikue kama sisi ama wakose elimu vile sisi tulikosa juu hatukuwa na bursary ama watu ambao wangetushika mkono. So nilifika hapa ili nijue wakina nani wamepata. Nimepata mama kadhaa wamepata, wengine hawajapata, ambao nitashughulika. Mambo imefanya niwaite na nawashukuru. Watu wamenitafuta sana kujua ile nini ilifanyika na allegation ambao zimekuwa watu wakiongea juu ya Gaucho huku na huku. Iko vitu zingine huwezi kuwa una respond kwa kila kitu, lakini juu sasa mali imefika, lazima ni respond kwa sababu iko watu wameniamini Kenya na nje ya Kenya. Iko watu wameniamini sana. Iko watu mayo vijana ambayo wako university, wale walishamaliza, wale wajaenda, ambayo wanaona ya kwamba kesho wanaweza kuwa kama Gaucho. Inamaanisha leo kama Gaucho amenunuliwa ama Gaucho amebaiwa ama amenunuliwa na chakula, au kesho wataelekea nani ama nani atakuwa role model wao. That's why nimekuja leo kurespond. Mambo ya kwanza ambayo nataka kurespond ni mambo ambayo ilisemekana ya kwamba watu wakisema Gaucho alipewa 30 million, Gaucho alipewa na Gaucho alimeet na Gachagua na Ruto akapewa 30 million, amebaiwa nyumba, bibi yake amepewa kazi na amepewa gari ya V8. Nataka supporters wa Gaucho na the same time supporters wa Raila Kenya mzima na wale wako nje. Nataka kuchukua kalamu yako mali umekaa, upige hesabu, useme uangalie nyumba kama ni kubaiwa nyumba na baiwa nyumba either Karen, Lavington, Kileleshwa, Muthaiga ama Runda. Kama ni apartment bado inachukuliwa hizo area. Karen, ukichukua Karen ambayo ni boma, tunaongea around 75 million. Hiyo ukiongea mambo ya Karen, hiyo ni boma ambayo iko na swimming pool na kila kitu, lakini unaenda na viti zako. Ukiongea mambo ya Lavington bado unaongea around 17, 70 something million to 200 million. Ukiongea mambo ya apartment Kileleshwa, Yaya, Lavington, unaongea about apartment ambayo iko na kitu 4 to 5 bedroom, unaongea around 30 something 40 to 60 million. So mimi nauliza hiyo ni to assume ya kwamba nyumba nimepewa nyumba ya around 40 million, nimepewa V8 ile pesa kidogo sana, na tunaongea around 20 to 25 million. Haya, bibi yangu amepewa kazi, sijui kama hiyo inamaanisha bibi yangu akipewa kazi anapewa kazi kuanzia 200,000 per month. Then nini and then kwa kuongeza 30 million inamaanisha tunaongelelea around 100, tunaongelea around 200 and something million.
200 million.
Jamani, kama Gaucho Ruto saa afford kununua na 200 and something million, Mudavadi alipewa pesa ngapi? Jalango na hiyo kikundi yote walipewa, inamaanisha kina Jalango ambao wakaleta elected leaders walipewa each, walipewa 1 billion 1 billion kila mtu. Kama wale watu wajanunuli wale watu walisaidia Ruto campaign hawana kazi, wakina Jaguar bado wanamangamanga kwa njia, wakina Omanga wanamangamanga kwa njia. Sasa Gaucho ndiye anapelekea Ruto nini hii yenye anapewa 200 ama 150 million, nini hiyo nimepelekea Ruto. Na mimi nasema kama nimepewa 30 million na hizi nyumba, then mimi Gaucho ningewacha siasa leo niende sikusoma vizuri nirudi US, niwache bibi yangu hapa juu ako na nyumba lipi na kuna kazi, naenda US kusoma, narudi ku launch campaign yangu ya presidency 2032. Kama ningekuwa na hiyo pesa ningeenda niende masomo nisome, then nirudi Kenya kama nakuja ku launch mambo yangu ya presidential ambition yangu ya 2032 kusoma president Kenya hii. Unaona? So my friend, tafuteni kitu, tafuteni kiki, tafuteni mambo vile mtarudisha vijana wadogo ambao wanakuja chini. Mnatafuta propaganda, mmemaliza vijana wengi na propaganda yenye iko, kwa sababu the moment mnaona ka kijana angekuwa anakuja, watu wanaanza kumpenda, watu wanamshangilia, mnaleta issue. Mimi nauliza, kama Uhuru Muigai Kenyatta alinipromise nyumba, akanipromise gari, na ndio mulikanyaga hiyo kitu kabisa. Hasa Ruto ningeona namna gani kama Uhuru ndio chairman yetu, kama Uhuru ndio chairman wetu ya nini, ndio chairman na ndio nini ya Azimio, na ndio siku muona. Sasa Ruto nitamuona na mbinu gani? Wacheni propaganda. Najua hii mambo yote imetoka kwa sababu Uhuru alinipromise kunibaia lunch. Hii mambo ilitokea hapo. Hiyo ndio wakati hao watu walianza kutengeneza propaganda ya kunimaliza, kunipiga. Mimi nataka kusema hivi, ndugu zangu. Nimeona leo tena wameweka ya kwamba Gaucho amemeet na nani? Wamesema Gaucho amemeet na Omanga. Eti Gaucho alikuwa na Omanga. Mandugu zangu, hii story ya Omanga ni story ya 2020, ilikuwa ni 2021 karibu mwezi wa 8, after election ya bunge la wananchi. Nilikuwa na Women Rep Anita, nilikuwa na Kiberenge ambao ni deputy wangu, nilikuwa na Muchai, nilikuwa na jamaa fulani anaitwa Mkikutu, nilikuwa na watu kama watu 20, tulikuwa KICC. Leo wameenda wakaangalia hizo picha, nimeona ikitrend kila mahali ya kwamba Gaucho alikuwa meeting na Boni. Wamechukua yule running mate yangu Kiberenge, wanamuita Boni Khalwale. Khalwale ako na kipara ina sign hivyo kweli? Khalwale ako na kipara ina sign hivyo? So my friend, hii mambo yote ambayo mnakuu tunajua inatoka wapi. Last week Gaucho ametrend karibu wiki 3. Gaucho ameenda UDA. Ile wiki nyingine ilikuwa ni Babu Owino, eti Babu Owino ameua mpaka watu, mpaka walisema Babu Owino ameua mpaka nani, ameua Tupac. Ule Tupac ya US Babu Owino ndiye aliua. Wakasema Babu Owino ndiye aliua mpaka Biggie. Hata sasa tunataka familia ya Tupac kuja washtaki Babu Kenya. So my friend, kwa nini watu wasijiulize? Kwa nini Babu Owino na Gaucho ndiye anapigwa sana? Na mimi nasema wale wananipiga si watu wa nje saa hii. Watu wananipiga wanatoka ndani ya ODM. My friend, mko na viti. Mko nyinyi mmechaguliwa MPs, wengine ni ma MCAs, wengine ni magovernors. Hata mpige Gaucho aje, Gaucho is self-made politician ambaye amekuwa amepakwa na Raila Odinga. My friend, mmezoea kumaliza vijana, mmezoea kurudisha vijana ndani ya ODM chini. Mimi hamtafaulu na hamta succeed. Kwa sababu mimi niko na Mwenyezi Mungu na watu. Mwenyezi Mungu ndiye amenitoa mali nimetoka na mali nimefika ni Mwenyezi Mungu na mali naenda ni Mwenyezi Mungu. So my friend, mimi kunimaliza ni kazi ya bure, hamtanimaliza na hizo propaganda. My friend, najua next time utachukua picha nyingine nimepiga na Mudavadi wakati mama yake alikufa kama niko kwake. Niko kwa Facebook account yangu. Muteremuke chini, mchukue hiyo pia muweke ya kwamba Gaucho amemeet na Musalia Mudavadi. Unaona? Na mimi nauliza, wakati financial bill watu hawakuvote, watu wengi hawakuvote, Alado hawakuvote, watu wengi hawakuvote. Babu ndiye alichukuliwa akawekwa kwa Nation, kwa Standard Gazette zote. Kwa nini Babu Owino ndiye aliwekwa? Kwa nini hii vita yote ni mimi na Babu? Kila siku ni Gaucho na Babu, Gaucho na Babu. My friend, tunajua ile hesabu mnapiga. Na mimi naambia hao watu, mnatumia mpaka kijana mwingine ambaye ananunuliwa mattress na kitanda. Juzi ameambiwa itatusi Gaucho ndiye abaiwe duvet na pillow. My friend, mimi si kiwango ya ule kijana. Unaona? Sina time. Mimi si Gaucho, naweza chukua, naweza tafuta mosquito na nyundo. Ule ni mosquito. Ule ni mosquito. Unaona? Ule ni mosquito. Hebu toka hapo bwana. Unaona? Ule ni mosquito. Unaona? Hebu toka hapo Jongo, tutakosana. Tutakosana. Hiyo levi yako mimi pia ni mlevi.
Threat inaendelea.
Unaona? So mimi hebu toeni huu mtu hapa.
Kwani ukituliza hutaki kusikia?
So mimi naambia hao watu, please, watu wanafikiria eti ya Gaucho eti ameenda. Mimi Gaucho sisi enda UDA. My friend, siasa yangu si siasa ya UDA. Then hii mambo yote kitu imeleta hii mambo bado ni mambo ni launch Ghetto Revolution. Hii ndio imeleta pia shida. Kwa sababu watu wengine wanaamini ya kwamba kitu chote ambacho kijana anafanya lazima uripoti kwa mbunge fulani, lazima upewe pesa na mbunge fulani, lazima upewe instruction ya mbunge fulani ndio champion interest yake. Ukifanya vitu yako bila kupitia kwa mbunge fulani umenunuliwa. Gachagua nauliza, ile kitu nililaunch ilikuwa na watu 150. Government wangenipea pesa, wangeshindwa kulaunch watu 1000 ama 3000. Wengine nilipea 300, wengine 100, wengine 500. Watu 150 walitoka constituency 8 kusema ya kwamba tu champion interest ya youth. Ni mpaka lini youth watakuwa tu wanapiga tu makofi? Eti mkianza kufikiria kiwewe unaletewa scandal. Najua supporters wa Raila Odinga ukipakwa matope wanakubali. This time round hawatakubali vile wanataka. Na mimi nasema boss, mimi huwezi toka kwa karibu na Raila Odinga. Juzi mmenichorea nikienda Kamkunji. Si eti watu wa UDA walinichorea, nilichorewa na wabunge wa ODM na nilichorewa na wabunge wa Azimio. Eti Gaucho eti akiongea watu wanashangilia eti huyu kijana anaenda wapi? My friend, Mupende musipende, naweza kosa kukuja rally, lakini nitakuwa na support Raila Odinga mahali niko. Kwa sababu nini? Nilisema na narudia tena na siwezi regret. Bunge la Wananchi is a movement ambayo iko independent. Bunge la Wananchi haina political party.
Kama utapiga kelele.
Unaona? Bunge la Wananchi haina political party. Unaona? Bunge la Wananchi iko watu wa Wiper, iko watu wa Kenya Kwanza, iko watu wa nini wa Jubilee, iko watu wa kila chama iko hapo ndani. So siwezi kuwa ya kwamba na address eti nikuwe ni kama eti Bunge la Wananchi is party ya ODM, eti ni kama political party eti wing ya ODM. Niko na watu ambao wananisaidia maandamano na wako kwa ile nini. Interest ya watu wa bunge ni moja, lazima tusimame na wananchi, na that's why watu wa bunge wengi walijoin Azimio ili tu champion interest wa Kenya. Wakisikia vibaya, lazima tufanye nini? Tushughulike na wananchi. So mimi nataka kuambia hii propaganda yote mnaweka ni kazi ya bure. Kama iko watu ambao wanaangalia nini ya Raila Odinga, boss, mtafute tu hii kitu polepole, msitafute na kublackmail vijana. Nakumbuka the late Mukabana alipigana sana ile kwa youth leader wa ODM. Alikuja kupewa youth leader kama kwa Omosh Mochari. Alipewa youth leader 2 weeks kama anaenda kuzikwa. Unaona? Tulikuwa na Collins Ondiek, alikuwa powerful kutoka Panjiru. Alikuwa youth leader wa ODM, alikuwa powerful. Alipakwa matope mpaka juu, hata sijui alienda wapi. So mandugu zangu, kwani kila siku mtakuwa mnamaliza vijana wadogo? Eti mtu akikuwa close na Raila Odinga mnatafuta kitu. Boss, mimi nimesema ya kwamba kama mtu ako na hakika ya kwamba nimepewa nyumba na Ruto, nimepewa gari, nimepewa 30 million, nataka hiyo nyumba muangalie mali iko, muuze pesa yote ambayo mtauza. Mkiuza hiyo nyumba mniletee 1,000 peke yake, 1,000 peke yake. Mtafute hiyo V8 mali iko, mchukue hiyo gari muuze. Tena hiyo V8 mniletee tu 2,000, nataka 3,000 kwa hizo vitu. So my friend, wacheni mambo mingi. Mulisakataa ya kwamba nisione Uhuru Kenyatta, nikakubali. Uhuru Kenyatta alisema wale wananipeleka, ilikuwa ni Eugene Wamalwa, Kioni na ule nani na ule mama, ule deputy governor wa Nyeri anaitwa Karogo. Mulisakataa na nimekubali. Sidi kumuona. Mimi nashindwa. Niko kwa bench, mnanikanyaga kwa bench. Na sisi wale wanacheza kwa kiwanja wamenishinda na kucheza. Lakini juu baba Raila Odinga ametuambia ya kwamba sisi tuko kwa academy ya hiyo dini yake. Then wale maplayers ambao wako ndani wanakuja kutukanyaga. Boss, mimi nimekubali kukaa bench. Na kama mnanifuata kwa bench, then wacha nikae na hii nini hii bunge la wananchi peke yake. Na mimi na join nini join bunge la wananchi tukipigania wananchi maisha ikikuwa juu. Mambo ingine ambayo nataka kusema ya kwamba Baba Raila Odinga ameita Sabasaba. Unaona? Baba Raila Odinga ameita Sabasaba. Unaona? Baba Raila Odinga ameita Sabasaba. Naambia Wakenya na naambia vijana wote wa ghetto ya kwamba hiyo Sabasaba vile baba alisema lazima muhudhurie hiyo Sabasaba. Na mimi nasema saa hii token, ukinunua token ya 1,000 inakuja karibu 30, 37 unit 1000 unabuy 37 unit. Kenya sasa hii maisha imekuwa juu, watu wengi hawana school fee ya kupeleka watoto, watu wengi wanahangaika, wamama wetu hawana chakula, watu kijiji, watu wamekaa hawana mali ya kupeleka watoto wao. Inamaanisha early pregnancy itakuwa juu katika slums. Vijana wengi wanaenda kukua waizi, vijana wengi wanaenda kuuliwa. Hiyo ndio interest ya Gaucho ya kwamba vijana, enough is enough. Iwezi kuwa wakati wa siasa hao watu wanakuja na jina ya vijana na vijana wanatumia ni vijana wa kijiji ndio wanatumia. Ikifika wakati of election, hao ndio wanauliwa, hao ndio wanaumizwa, wazazi wao wanakosa hata kukusai, hata kufulia wadosi ni ngumu. So my friend, mimi naomba vijana wote kutoka slum na naomba wana ghetto kwa ujumla, please, kwa hii mambo ya maandamano ama mambo ya assembly ya Friday, naomba Sabasaba ambao Raila Odinga alitisha, watu watoke kwa wingi, tuende tuangalie. Na mimi naambia Raila Odinga ya kwamba baba, nasikia watu wa ghetto wanasema ya kwamba hii kitu Sabasaba watu wa march mpaka State House. Juu tumesikia State House iko chakula ya bure, chai inapikwa on time, mandazi ziko, unga ziko, watu waende State House ili Ruto aende uwe yenye anaua na wale wanabaki wabaki. Na mimi naambia Raila Odinga, baba, hii kitu ukianzisha isikuwe ya kwamba inaenda mara moja kwa mwezi, ianze kama ni wiki, tunaenda mara tatu, tunaenda Monday, tunaenda Wednesday, then tunaenda Friday.
Tunapumzika Saturday na Sunday. Then Ruto akizidi tunaenda Monday to Friday. Ni kweli si kweli? So mimi naambia William Ruto na naambia core principles za Azimio ya kwamba nyinyi ndio mnafanya Ruto atuzoee. Ruto hawezi kuwa Nebukadnezar, Gachagua hawezi kuwa Herode. Mimi nawaambia na nasema wanakijiji na vijana wetu wa slum, mumeuliwa ya kutosha. Wasichana wamebaki wajane wengi, wamama wetu wamekosa watoto wao. Enough is enough. Lazima tutoke, wale wataua waue. Na naambia Ruto na Gachagua, nueni risasi mingi, hata sio tear gas. Na mimi naambia Raila Odinga, baba, naambia Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, baba, watu wanaumia kwa maslamu, watu hawana chakula. Mimi nasema ya kwamba kuanzia Friday hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Na naambia baba, Friday na watu wa Kenya, tokeni kwa wingi. Nikimalizia, nataka kuongea mambo ya simple nani ule jamaa anaitwa Steve Simple Boy. First of all nataka ku congratulate nani nataka ku congratulate Salasya, mbunge wa Mumias East, kwa kusupport hiyo kijana, lakini iko tabia ambayo iko Kenya ya kwamba niliona Mosh, ule Mosh alikuwa ana act na nini na Tahidi High. Ule Mosh alikuwa tu mlevi na sigara, alichangiwa mpaka akanunuliwa nyumba. Nikaona juzi huyu jamaa anaitwa Mustafa, juzi eti Mustafa, na ukimwona alikuwa mtu maringo sana. Juzi amefanyiwa harambee akapata zaidi ya 7 to 5 million. Mimi nauliza, Othuol Othuol ambaye alikuwa comedian na Churchill ambaye alikuwa toka Siaya, Othuol alikufa na TV juu hakuna watu walikuwa wanashughulika. Juzi nani amekufa? Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa wa Inspector Mwala. Huyu jamaa alikuwa anaitwa, huyu amezikwa juzi. Anaitwa Ochonjo. Ochonjo juzi hapa hata kuchangiwa kuenda matanga ilikuwa ni shida. My friend, isikuwe jina ikianza na jina fulani watu wanachangia, lakini ukitoka area Nyanza ama Western kuchangiwa ni shida. Saa hii Salasya watu wangesaa kuja nani wao wabunge ama wa comedians wangesaa kuja pamoja watafutie huyo nani huyo Steve Simple Boy, wangeweza mtafutia nyumba vile walifanyia Mosh ama vile wamefanyia nani ule jamaa anaitwa nani huyu jamaa Mustafa. Kwa nini watu wengine mnafanyia favor na wengine nakani kama umbwa? Lazima tu treat watu equal. Lazima tu treat watu equal. Na mimi nasema mtu alimess na Steve Simple Boy sio mwingine kama sio Chipukeezy. Huyu Chipukeezy. Chipukeezy ndiye alitumia huyo kijana wakati alikuwa na kada. Alitumia huyo kijana akakula pesa na jina huyo kijana na kuempower huyo kijana. Enough is enough. Lazima watu waache kutumia vijana vibaya. Na mimi nasema na support huyo Salasya mbunge wa Mumias East kwa yale ambayo ulifanya. Na kama watu wote wangekuwa kama wewe hivyo vile unafanya na Babu Owino pia anafanya hivyo, saa hii youth wasimame na youth. Na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba hiyo ujinga iko Kenya, tutamaliza kama tumeungana. Hiyo ujinga ambayo iko Kenya vijana, tutamaliza tukiungana. Mkikuwa ya kwamba mnapigana juu ya tribal na political parties, wewe ni mtu wa Azimio, eti wewe mtu wa Kenya Kwanza. So Ruto akusomee tu Biblia, akupromise Ruto sahi akienda kila mahali ni next week. Amekuwa bwana next week, next week nimetenga, tumeamua, tumekaa chini, tumeenda. Enough is enough. Ruto kama ameshindwa na kukuwa president, toka mtu mwingine akue akuonyesha vile unafaa kuwa uongozi. Asante na Mungu awabariki. Kitu iko ile kitu iko, nilisikia propaganda ya kwamba sikupigwa. Mnakumbuka last time pia nikishikwa walisema nimejishika. Nilienda nikachukua gari kwa DCI, hiyo gari 8 ama 6 wakuja wanichukue. Lakini baadaye wakati nilikuwa released, watu wa DCI waliweka makosa ambao nilinio kwa wall yao ya Facebook. Unaona? So watu wetu, mimi sikulalamika hata hiyo wakati walisema eti hiyo siku nilijishika. Sasa hii tena walikuwa wanasema eti sijapigwa.
One of the issue.
Boss, iko vitu zingine hapo ndani ambayo ukifungua macho utaona. But mimi nakwambia wanasema ya kwamba eti nilisema mimi si mtu wa Azimio. Mimi ni life member ya ODM. Lakini kwa sasa hii mimi ni bunge president.
Na hao watu wanasahau ya kwamba Raila Odinga kama kila mtu asamuacha, kila mtu alisamsahau. Watu walijua Raila Odinga ameisha. Gaucho huyu ndiye alitoa Raila Odinga kwa nyumba na kaenda naye Jeevanjee mkutano ya kwanza. Gaucho huyu ndiye alitoa Raila Odinga nje through bunge la wananchi, iko through ODM ama through Azimio, ilikuwa through bunge la wananchi ambao iko independent. So kwa nini hao watu wanaweka ya kwamba eti mimi nisiseme eti ya kwamba mimi niko independent? Kwa ODM mimi ni life member ya ODM, but kwa sahii mimi niko kwa life nini, niko kwa bunge president ambayo inaongoza tribe zote pamoja, unaona? So hii mambo eti yo Gaucho amevurugwa, wengine wanasema nilipewa pesa na nani? Huyu nani alipewa mimi pesa? Si ulete evidence ya kwamba pesa ndio nimepewa. Wengine sasa wamerudi kwa 30 million, wamerudi kwa 3 million. Boss. Na kama Gaucho anapigwa hivi, inamaanisha kiti nitatafuta 2027 nitaichukua. Unaona? So lazima hao watu wakuwe ready ya kwamba hii kupigwa yote, ujue nikitangaza naenda MP ama naenda senator ama naenda governor, nikipata watu wananifund nitachukua hiyo kiti. That's why hao watu wameleta vita mingi, na mimi nasema ya kwamba hamuwezi kila siku kuzuia ambition ya vijana ambao wanakuja. Naambia vijana, mnaweza kuwa mnapaka vijana matope kila siku, but iko generation ambayo imechange, ambayo inaitwa Bogigenje. Hao walikuwa wanasemanga wapangwingwi. Hao watu hamtawapuuzia propaganda kila siku kuonekana ya kwamba vijana ni wabaya. Na mimi naambia hata vijana ambao wanafanya wanaweka kwa media, please, mimi ni kijana kama wewe, mtu akiniharibia jina, wewe ujue pia kesho utaharibiwa jina. So nyinyi pia lazima mchague vitu mnaweka, hata kama mnataka views, unataka kuweka content, si mbaya kutafuta content, lakini wewe pia kesho mtu atatafuta content na jina yako. Mimi kusupport Ruto ni kama kusupport Lucifer. Kujoin Ruto na Gachagua ni kama kusupport Lucifer. Na mimi nauliza, kama watu walisupport Ruto hawajapata kazi, Jaguar ana record wimbo na Bahati. Omanga mnaona vitu alikuwa anafanya juzi. Unaona? Boss, sasa mimi watanipea kazi na mbinu gani? Kwani nilimfanyia nini? Wale walifanyia Ruto kazi hawajapata kazi, mimi ndo nipate aje? Ombada hajapata kazi, Ragumba hajapata kazi, watu wengi hawajapata kazi. Wakina ule jamaa alisimama na Babu Owino huko anaitwa sijui nani Embakasi. Wakina nani ule jamaa sijui anaitwa wakina nani? Theuri ni mtu wa mkono wa nani wa Gachagua. Aya, ule alisimama na Babu Owino huko huko Embakasi East. Hawajapata kazi. Sasa mimi nitapata kazi na mbinu gani? Ama nitapewa nini? Boss, mimi kujoin serikali ya Ruto afadhali niwache siasa na retire nikae home. Kuwacha Raila Odinga ni kama unaacha Yesu Kristo na unatoka mbinguni ukienda hell. Na mimi naweza wacha hata hiyo nini yote. But kujoin Ruto ni kama kusaliti Wajaluo, na mimi siwezi saliti Wajaluo. Mimi siwezi saliti Wajaluo. Naweza wacha kila kitu. But mtu mmoja siwezi saliti. Siwezi saliti Wajaluo. So mimi na kina Jalang'o tuko tofauti. Naweza saliti kila kitu yangu. But kusaliti Wajaluo ni kama umesaliti wana Israel. Siwezi. Asante na Mungu awabariki. Vile mnaona mkono yangu ikikuwa poa juu pale, unajua ni podium ya ODM ni kama gate ya mbinguni. Ni kupigana. So kama nitakuwa na security yangu ya kutosha nitaenda, but naaji watu ya kwamba lazima tuende, kwa sababu Kitolo Odinga ametangaza hiyo ni sheria. Yeah. Kitolo Odinga ametangaza hiyo ni sheria.
Na hata ukiwa mgonjwa
Yeah. Na hata kama mimi ni mgonjwa nitang'ang'ana niende. Yeah.
kama nikukufia kufia hapo.
So kama nikukufia nitakufia hapo. Lakini hao watu wananitafutia kosa, wanatafutia lawama. Eti Gaucho alisema ya kwamba yeye si mtu wa Azimio. Yesu Kristo akisulubishwa hakutafutiwa kosa kubwa. Ilisemekana eti alisema eti anabomoa nyumba ambayo watu wajenga sio miaka ngapi, wakapelekewa kosa kwa Herode. So mimi nawaambia wananchi wa Kenya sio Herode wanijaji vibaya. Wanajua, wakasema mimi nilisupport bill. Mimi nilisema ya kwamba Baba Raila Odinga wache watu wakae na njaa. Wamemfanyia madharau ya kutosha. Unaona? Watu wakae na njaa, unga ifike 300, kila kitu ipande juu hata 500, ndio kila mtu atoke. Hii haitakuwa maandamano, itakuwa revolution. Na hiyo ndio nilimaanisha ya kwamba Raila Odinga alileta counties. Raila Odinga alijengea watu Thika Highway. Raila Odinga huyu amefanya mambo mingi. Raila Odinga huyu aliweka Mwai Kibaki kama ni kiwete kwa kiti. Dakika mwisho walisema yeye ni KA na yeye ni Mgoroki. So my friend, enough is enough. Mimi ni kama kijana wa Raila Odinga, naumwa kama kila siku majirani wanafanyia baba yangu madharau. Kila siku wanafanyia baba yangu madharau. That's why nilisema Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wako na pesa ya kukula.
Wacha Ruto apitishe bili yake, unga ifike 500, kila kitu ipande, manyumba ichukuliwe tax, ndio watu watoke wote kwa maandamano. Juu kila siku tulikuwa na maana wanasema maandamano ni ya Wajaluo na Waluhya na Kisii. Maandamano ikuwe ya Wakenya, si kila nini. So that's why mimi nilisema ya kwamba nilikuwa nataka huyo Ruto ambao walisema Ruto ni ndugu ya Yesu. Ruto ni mtu wa maombi. Ruto ni bishop. Ruto anapenda Mungu. Wacha ndugu ya Yesu aumize wa Kenya. So ni wakati watu wakitoka maandamano, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Ukambani, kila mahali watu watoke kwa maandamano. Asanteni na Mungu awabariki.
Mwisho tu naweza kusema kuna beef inaendelea.